Timu ya taifa Harambee Stars itachuana na Senegal katika mechi ya mwisho ya kundi C hii leo usiku. Mechi hiyo itakayoanza mwendo wa saa 4 usiku itabaini ama itatuambia kwamba ina umuhimu gani kwa Kenya. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwanahabari wetu Bernard Ndong ambaye yuko mjini Cairo, Misri, ambaye tutaungana naye ili aweze kutufahamisha. Bernard, ni yapi ambayo tunatarajia kutoka timu ya Harambee Stars kwenye kipute cha leo usiku?
Naam, swali na kupata vyema, niko hapa katika chumba cha wanahabari mjini Cairo katika uwanja wa 30 June ambapo saa zimesalia saa 3 hivi ambapo Kenya itachosa uwanjani dhidi ya mapinzani wao Senegal katika mechi ya kukata na shoka, mechi ya mwisho ya kundi cha. Kikosi hicho cha Harambee Stars kilifanya mazoezi yake hapo jana jioni katika uwanja wa Annex ambao uko karibu mita 200 kutoka kwa uwanja huu wa 30 June ambapo utaandaa mechi hiyo. Kikosi hicho kilifanya mazoezi yake huku wakizingatia kuwa wanachuana dhidi ya kikosi ambacho kiko katika nafasi ya kwanza katika jedwali ya mataifa bora barani Afrika, Senegal. Na Senegal wako katika nafasi ya kwanza katika bara hili la Afrika na ndio ambao walikuwa wamepigiwa upatu kudhibiti katika mashindano haya. Senegal katika mechi yao ya kwanza waliadhibu Tanzania kwa mabao 2-0, lakini wakalegeza kamba dhidi ya Algeria ambapo walinyukwa kwa bao 1-0. Kwa mujibu wa Harambee Stars, au walivuna ushindi mkubwa dhidi ya wapinzani wao na majirani Tanzania kwa mabao 3-2 katika mechi ya kusisimua iliyoandaliwa wiki iliyopita. Lakini kwenye mazoezi ya hapo jana tuliweza kuangalia kama kuna wachezaji ambao wamepata jeraha kwa sababu katika nafasi ya hapo nyuma mkufunzi Sebastian Migne anaazimia kuwa mchezaji Joash Onyango anaweza kuwa akicheza katika mechi ya leo, kwa sababu unajua hapo nyuma Kenya itakuwa na changamoto kidogo, kwa sababu unajua kwamba Senegal iko na wachezaji nyota kama vile Sadio Mane ambaye anasakata dimba mjini Liverpool katika klabu ya Liverpool nchini Uingereza. Kwa hivyo Joash Onyango tuna mkufunzi anaomba labda ataweza kuwa katika hali inayofaa. Hebu tusikilize maoni ya Sebastian Migne baada ya mazoezi yao ya mwisho hapo jana.
Another kind of game against the number one in Africa. We have nothing to lose, and we will see. We create a lot of expectation in the country. I know that, but we need to be realistic also. We know it will be difficult, but it was also difficult when we used to play against Ghana a few months ago. And fortunately, at this time we won. We can dream.
Na Ndong, na ni vipi kwa upande wa wapinzani Senegal, wamejitayarisha vipi kwa mechi ya leo? Kama unaweza kupata fununu za yale yaliyokuwa yakiendelea kwenye kambi yao.
Naam, kwa kikosi cha wanaitwa Lions of Teranga, Simba wa Teranga, wao wanafikiria kuwa wataweza kuiadhibu kikosi cha Harambee Stars kwa sababu wanasema kwamba hao ni wale ambao wana uzoefu katika mashindano haya, ukizingatia kuwa Senegal ilipoteza mechi yake ya kwanza zaidi ya miaka 4 wiki iliyopita dhidi ya Algeria, na kwa mujibu wa mkufunzi Aliou Cisse alisema kwamba leo usiku wataiadhibu Kenya kwa sababu wako na imani kwamba wako na ile nguvu, wana imani wako na ile uzoefu katika mashindano haya ya dimba la bara Afrika. Lakini kwa mujibu wao vile vile mkufunzi huyo Aliou Cisse alisema kwamba kikosi cha Kenya si cha kudharauliwa kwa sababu wameweza kuonesha weledi wake vile vile katika mashindano haya, na vile vile ni kikosi ambacho kimefanya vyema haswa katika raundi ya kufuzu katika dimba hili. Kwa hivyo mkufunzi huyo Cisse anasema kwamba itakuwa mechi ngumu, lakini wako na imani kwamba watavuna alama tatu muhimu na kuweza kuvuna ushindi katika mechi hiyo. Swale.